Global Exclusive.
Kwenye kona ya mtaa leo nimetembelea tena Magomeni Mapipa ambapo ilitokea msiba wa mama ambaye alipata mshtuko wa moyo baada ya watoto wake wawili kutendewa kitendo cha ukatili, kunyanyaswa kijinsia na aliyekuwa jirani yake, na kwa sasa ametokomea, hajulikani alipo. Na kwa pamoja tumeungana na taasisi ya Binti Wetu ambayo makao yao makuu ni hapa Dar es Salaam. Wamekuja kuwafariji na kuwasikiliza kwa namna moja au nyingine na kuwapa pole kwa tukio zima ambalo limetokea. Kaa na mimi hapa ili uweze kufahamu nini wamekuja kufanya taasisi hii ya Binti Wetu. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera naitwa Ibra Master, mzee wa kunyosha kama rula. Twende pamoja. Kwanza pole kwa msiba.
Asante.
Ni siku chache sasa zimepita tangia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Dorothy Gwajima aje kuwafariji hapa, lakini leo pia mmetembelewa na wageni wengine. Tutamani tujue nini kimeendelea baada ya Mheshimiwa Waziri kuja kuwatembelea.
Kilichoendelea baada ya Mheshimiwa Waziri alimtuma, nafikiri kuna mtu ambaye alitumwa kutoka huko ofisini kwake, alikuja yule anamuita afisa maendeleo wa mahakama, ndo alifika hapa akaongea na mimi, akaongea na mume marehemu. Kwa hiyo baada ya kuongea akatuelezea yani kule jinsi kilichomleta na kuandika ile ripoti ambayo alitumwa kule iende.
Baada ya hapo
Ndo sasa akasema kwamba anaenda kufanyiwa kazi, lazima arudishe kule kwanza ile ripoti, alafu ataturudia tena, kwa sababu yeye ndo anatakiwa ajue yani watoto kuhusu kusoma shule na mambo, kuna mahitaji mengine ya baba wa watoto kwa sababu ya ile hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo wao ndo wameonekana kwamba walikuja kuchoma tathmini yani ili ijulikane hata wao wakitaka kuja kufanya yale waliokuwa wametuambia watatusaidia, ili ijulikane wanaanzia wapi wanamalizia wapi.
Lakini kwa upande wenu ujio wa Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima mlipokeaje kwa ajili ya kuja kuwafariji siku zile?
Sisi tumepokea vizuri, tumeshukuru, tumeona ni waziri ambaye anajitoa kwa sababu ameona vitu kwenye mitandao alafu mtu akajitoa akaja mpaka sehemu husika. Kwa kweli anaonekana ni kwamba aliguswa hata na yeye akiwa kama mzazi au bibi wa wale watoto. Ndio maana alitoka kwenye kiti akatutembelea akaja mpaka hapa.
Sawa. Hebu niambie sasa, baada ya msiba, maanake tumemsindikiza kwenye nyumba yake ya milele marehemu Muna, sasa maisha yanaendelea. Maisha yakoje? Labda ukipita kwenye mitaa, majirani nao wanasemaje kuhusiana na tukio zima hili ambayo itekeleza huyo kaka ambaye alikuwa nyinyi ni mpangaji wenu?
Kwa kweli wanasikitika. Yaani hili tukio wanasikitika kutokana na kweli kufa kupo, na Muna sio wa kwanza kufa. Wapo walikufa, lakini sababu ya kifo chake imeonekana kama lile tukio lilivyotokea limemstua sana moyo, na yule alikuwa na shida ya moyo. Kwa hiyo inaonekana kama lile ndio ilikuwa sababu, japokuwa wanasema kifo hakikosi sababu, kwamba hata lisingetokea pengine ndio ilikuwa siku yake, ahadi yake, lakini inaonekana kama ile ndio ilimpelekea sana kwenye kumuumiza moyo wake na kusababisha kifo chake. Kwa hiyo watu wanasikitika, wanasikitika kwa kweli, wanailaani hiyo tabia, na kwa kweli wanasema kabisa yani isije kajirudia tena. Kwa mfano jana nilitoka jioni kwenye matembezi ambapo kurudisha vitu ambavyo tuliazima azima kama mikeka. Kuna mahali nilifika nilikuta watu wamekaa kahawa na kunywa kunywa kahawa. Nilivyotokea kuna mtu ambaye mimi huwa sifahamiani naye, lakini kakaa na watu ambao wananifahamu. Kama walimbonyeza hivi kwamba yule ndio mdogo wa marehemu. Nilivyotokea akanipa pole pole, dada poleni sana matatizo. Mimi nilisikia hiyo tukio lakini sikujua ni nani. Lakini nilivyoona kwenye mitandao ya kijamii yule mtu mimi mbona namfahamu, alishawahi kufanya ile tukio Iringa kama hili lilishawahi kutokea Iringa.
Basi sikuwa na cha kufanya, lakini ni watu kwamba ni masikitiko, na akasema Mungu atasaidia, atapatikana tu, kama ni mchezo wake basi ndio 40 yake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo watu wana majonzi na tukio lenyewe jinsi ambavyo limetokea, tukio la kutekeleza ukatili wa kijinsia kwa watoto wawili ambaye mmoja ana miaka 8 na mwingine ana umri wa miaka 4. Mmoja ni darasa la pili na mmoja ni chekechea. Jirani ambaye ni mpangaji anatekeleza tukio hilo kwenye nyumba, na inasemekana kwamba mke wake naye alitoweka. Kuna ukweli wote kuhusiana na hicho?
Mke wake tuko naye siku zote mpaka tumezika. Baada ya kuzika yule naye huwa ana vibarua barua vyake huko. Kwa hiyo kama siku mbili mfululizo nahisi hakuwepo, lakini bado yupo, tuko naye hata leo nahisi pia yupo.
Vipi ushirikiano wake katika kuhakikisha kwamba labda mtuhumiwa anakamatwa, na kama alishawahi kuwasiliana naye alizungumza nini?
Kwa kweli kwa swala la kusema mume wake alipo, hilo haliongei. Anasema hata yeye mwenyewe pia hajui alipokwenda, hajamuaga na hapatikani kwenye simu. Hakutueleza chochote. Sasa sijui nyuma pazia kama wanawasiliana, hawezi kusema yule ni mume, hawezi kumsaliti mume wake.
Lakini nyinyi mnavyoona, labda mkiwa mnazungumza nayo au hisia zenu zinawaambia nini kuhusiana mke kuwepo na mume ambaye ndio mtuhumiwa kuto kuonekana kabisa?
Sisi binafsi kwa kweli tunaona kama ni watu ambao watakuwa tu wanawasiliana aidha kwa namba nyingine, labda asitumie ile simu yake anayotumia. Yani kwa kuwasiliana lazima watakuwa wanawasiliana, kwa sababu yule ni baba mtoto wake. Lazima watawasiliana, ajue mimi niko wapi, hata kama atamficha niko sehemu fulani, lakini lazima watakuwa wanaongea. Kwa mfano kwenye simu yangu kuna mtu ambaye aliona kwenye mitandao akanitafuta, tukaongea. Kuna jambo naye alinieleza, kwa sababu sisi huyu mtu alofanya hili tukio sisi tunamfahamiana naye, lakini kwa tabia kama alikuwa alishakuwa na tabia fulani, kwa kweli hatukuzijua, lakini tunafahamiana naye siku nyingi tu kabla hata jamii hapa. Lakini kuna mtu ambaye alinitumia clip ambayo ilinistua kwamba inaonekana kwamba huyu kumbe ni tabia, hii tabia alishawahi kuwa nayo hapo awali, kama alivyonieleza yule mtu wa kunieleza swala la Iringa.
Yeye alimjuaje na alibahatika kumuona au ni vipi?
Yule si kwa sababu ni mtu wa Magomeni, ni mtu wa Magomeni kitambo, na ameshakaa sehemu tofauti tofauti, ameshakaa Mtambani, ameshakaa Tambaza, ameshakaa Tosheka. Kwa hiyo ni watu ambao wanamfahamu. Yaani baada ya ile tukio ndo watu wanaongea masuala yake. Nilikwenda ile nyumba ambayo alikuwa anakaa kabla ya jamii hapa. Wakasema hata sisi tulimfukuza kwa tabia hiyo, tulimbidi tumhamishe. Huku pale pale majirani zake wa pale wanasema huyu sisi wenzetu tunamuita jina, tunamuita mtembea uchi, kwa sababu ana tabia huwa ya kufunua nguo na kuonyesha wamama pale mtaani hakuna ambaye asimfahamu utupu wake. Kwa hiyo hii tabia alikuwa nayo, ila sisi tulikuwa hatumjui kama alikuwa na hizi tabia.
Mazito mapya yaibuka.
Na huyo alikuwa amenitumia ile nani voice, naye alinielezea kuhusu hapo hapo alikokuwa anakaa Mtatosheka, kwamba kuna alichokuwa anakifahamu, ina maana huu ni tabia yake.
Voice ni hii. Hebu play tuisikie.
Huenda ilikuwa ndo tabia yake, nikwambie. Hiyo ndo tabia yake, kwa sababu pale Madaba pale hapo nani hapo Mtatosheka alifanyaga hivyo hivyo, hii kesi ikapelekwa Madaba, mimi nakumbuka ikaisha, kwa sababu watu walikuwa wana ushahidi na nini na nini, ikaisha. Inavyoonekana huyu hicho ni kijitabia ambacho anakipenda kabisa, yani ni huruka yake tuseme, kama design hiyo, yani kama vile ana kiugonjwa au sijui karogelezewa maskini, mbona kopo hivi alikuwa anakaa pale Mtatambaza. I say.
Watu wanashangazwa na tabia ya mpangaji ambaye alitekeleza tukio la kinyama kwa watoto wawili, mmoja wa darasa la pili na mmoja wa chekechea. Kitendo alichokifanya kimesikitisha na kuibua mioyo ya watu kuumizwa, mpaka Mheshimiwa Waziri kuweza kufika hapa na kuja kuwafariji wafiwa baada ya tukio hilo ilipelekea mshtuko wa mama mzazi wa mtoto kufariki. Je, ndio picha ambayo ya mtuhumiwa au sio picha yenyewe kama umebahatika kuiona?
Ile picha ndiyo yenyewe ya huyo mtuhumiwa.
Ndio picha yake kabisa.
Ndio picha yake kabisa. Amevaa shati nyekundu ambayo kama na draft.
Ndio picha yake iko kwenye gari. Ndio picha yake hiyo.
Na vipi, amepatikana au bado hajapatikana?
Bado hajapatikana. Nafikiri watakuwa labda walifananisha tu, lakini sio mwenyewe yule. Wanaosema alopatikana sio mwenyewe. Ila yeye mwenyewe bado hajapatikana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.